Na mshirikina kweli kweli, na mimi nakuahidi kwamba nitakusaidia kwa sharti moja. Baba yako ana kawaida kutembea na pembe. Kwa hiyo ninachokihitaji kutoka kwako, rudi nyumbani kwako, uende ukachukua lile pembe la baba yako ambalo anatembea nalo, uniletee hapa, na nikishalipata, lengo langu kubwa kuvunja ushirikina, watu tusimame katika njia ya Allah. Baada ya hapo, nitakaa chini kukuombea dua kwa Mwenyezi Mungu, na hicho unachokihitaji utafanikiwa. Allah ashindwe kitu.
Famous, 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 famous.
Maimuna, Maimuna, Maimuna. Sio atakuwa amekwenda wapi? Maana nimemwacha muda sio mrefu hapa.
We Maimuna we, we mwali, we ngamwe, buli jamani, ai sasa kaenda wapi?
Lakini nina wazo mwanangu, mimi ninachoona bora twende kule kwa Hadija ambapo ninapoishi mimi, alafu mimi niachie nimtafute Maimuna mpaka nimpate. Nikishampata mimi nije naye hapa nichukue kibuyu niweze kukuletea kule.
Umenielewa?
Sawa mzee wangu, nilishawahi kuliona hilo pembe, wacha niwahi nikalichukue, japokuwa ni mbali na kijiji hiki, ila nitajitahidi niwahi kufika.
Sawa, mimi nalijua hilo kuwa huko kwenu ni mbali, ila cha msingi inabidi wewe ujitahidi kwa hali na mali, fika nyumbani kwako, hakikisha unalipata na unalileta hapa, mambo yote yatakuwa yameenda sawa, na hicho unachokihitaji wewe cha umaarufu utafanikiwa. Allah ashindwe kitu.
Sawa,
Umenielewa?
sawa basi.
Haya, fanya haraka.
Nani? Famous, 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 famous.
Ya Allah, kijana huyu ulimfungua upeo wa akili yake, akaamua kuachana na ushirikina wa baba yake, kufata njia yako Allah. Mfungue zaidi na mjalie anakwenda afanikishe, ili kusudi haweze kupata hicho anachokihitaji cha umaarufu. Mjalie huyu kijana aende salama, arudi salama, ili mambo yake yamwendee sawa, apate hicho anachokihitaji cha umaarufu. Alhamdulillah.
Sawa, lakini hakikisha hiki kibuyu unakipata siku ya leo, kwa sababu kinaweza kikatutafutia matatizo. Maana lengo na mazumuni mimi nakunusuru wewe. Nimeacha mambo yangu kwa Dar es Salaam, mambo yangu ya usanii, nimekufuata wewe mama ili kukusaidia. Sasa usije ukafanya masiala hivyo. Twende kwa wewe Hadija nikajificha, lakini unatakiwa kuzingatia siku ya leo kipatikane kibuyu. Umeelewa? Umeelewa? Haya, let's go. Twende.
Nani?
Baba,
Naam.
kuna rafiki yangu kijiji cha pili hapo cha jirani, alikuwa yeye anahusika na mambo ya kishirikina, lakini kwa sasa hivi ameamua kuacha njia ya kishirikina na kumrudia Mwenyezi Mungu. Lakini pia ameniambia kuwa kuna rafiki yake naye anahitaji kuacha njia za kishirikina. Mimi nikamwambia afanye kama jinsi ambavyo alifanya yeye.
Kwani wewe ulimwambia yeye afanye nini?
Mimi nilimwambia achukue kibuyu cha ngome yao ya kichawi ili niweze kukichoma moto na kukisomea dua, na nikafanikiwa. Na aliponiambia kuwa rafiki yake anahitaji kutoka kwenye chama cha kichawi, nikamwambia afanye kama jinsi alivyofanya yeye, akachukue kibuyu kwenye chama chao ili aweze kuniletea nikichome moto na nikisomee dua kama nilivyofanya kwake yeye. Lakini amesema kuwa hataweza rafiki yake kutokana na anapenda sana mambo ya kishirikina, kwa hiyo itakuwa ngumu sana kukipata hicho kibuyu. Na mimi nikamwambia atumie akili yake mwenyewe ili aweze kumlaghai huyo rafiki yake achukue hicho kibuyu na aweze kuniletea mimi. Na nimemwambia kuwa akifanikiwa kukipata hicho kibuyu aniletee pale nyumbani kwangu ili niweze kufanyia dua. Lakini nimeona sitaweza kufanya hilo jambo pale peke yangu, na ndio maana nimeamua kushirikisha baba ili ikiwezekana nilete huku tuweze kufanya hilo jambo kwa pamoja.
Binti yangu, unajua huyu binti yupo kwenye chama gani?
Hapana baba, Sijajua yuko kwenye chama gani.
Huyo binti yupo kwenye chama cha marehemu mama yako mkubwa, yule niliyokuambia, na hiko chama kikubwa sana, kinategemewa na watu wengi mno. Hiyo ngome ni ngome kubwa mno. Huyo hata hicho kibuyu kukipata kazi ipo, ila nakuambia kuwa akifanikisha kukipata hicho kibuyu akakuletea, usithubutu kumaliza kazi zako nyumbani kwako. Chukua moja kwa moja njoo nacho hapa, tutakuja kumaliza kila kitu hapa. Hilo jambo linawezekana. Umenielewa?
Nimekuelewa baba, na ndio maana aliponiambia nikaona nikufikishie hili swala wewe, maana huenda ningefanya peke yangu ningeleta madhara, lakini nimekuambia umenishauri kitu baba. Ngoja mimi niende, asije akawa amekuja pale akanikosa. Na akiniletea hicho kibuyu leo leo nitakuletea baba, ili tuje kuifanya hiyo kazi.
Sawa, fanya hivyo binti yangu, utakumaliza kila kitu.
Sawa.
Zingatia sana mama.
Haya.
Asante.
Suma, suma, suma,
Nani?
Famous, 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 famous.
Maimuna! Maimuna! Maimuna!
Atakuwa kaenda wapi huyu? Huyu itakuwa kibuyu amekipeleka kwa Nyakindole, na Nyakindole atakipeleka kwa Suzana. Suzana mpango wake ni kukichoma moto, na akikichoma moto kile kibuyu atakuwa ameteketeza uchawi wangu wote. Siwezi kukubaliana na swala hilo, lazima nifike kijiji cha Ndipe tena bila kuchelewa.
Suma, suma, suma.
Nani?
Imekuwaje?
Imekuwa hivyo hivyo. Hivyo hivyo imekuwa. Bwana we, mimi nimekuja nina jambo. Hapa nyumbani pako hapa kuna kitu kitaletwa. Sasa nakuomba kwa hisani yako, hicho kitu kitakapokuja usikiteketeze, usifanye jambo lolote lile ambalo kinaweza kikaua hicho kitu. Maana yake hicho kitu anatakiwa apewe mjukuu wangu Chumvi Nyingi. Chumvi Nyingi nampenda sana, na ndio mlisi ambaye anatakiwa kulisi. Na kuomba shemeji yangu.
Hebu nisikilize. Mimi siwezi kufuata hayo maneno yako. Mimi nitafuata vile ambavyo Mwenyezi Mungu atakavyoniongoza, sio kwa maneno yako wewe. Lakini pia vile vile utambue ni kwamba mimi nilihama kule kijijini, niliwakimbieni nyinyi wachawi, washirikina wakubwa. Lakini sasa hivi wewe ninatambua kama wewe ni mfu, lakini bado mzuka wako unaendelea kunifuatilia. Kwa sababu gani? Sasa mimi siwezi kulifanya hilo na siwezi kuhofu hizo kauli zako. Mimi namwamini Mwenyezi Mungu. Hizo 30 zipo kichwani. Si umenielewa? Maneno ya Mwenyezi Mungu nimehifadhi kwenye kifua changu. Kwa hiyo huwezi kufanya chochote na huwezi kuniambia chochote mimi kama nimekuelewa. Na huyo mwanao, huyo mjukuu, nasema mwanao, huyo mjukuu huyo, kama ni swala yeye kupata maarufu atapata tu kwa njia ya Mwenyezi Mungu, sio hivyo vibuyu.
Kitumbi, Kitumbi wewe, Kitumbi, nakuomba Kitumbi, shemeji yangu, nataka mjukuu wangu afikie ndoto yake ya kuwa maarufu.
Na aweze kuwa maarufu mpaka apate hicho kitu. Naomba usikiteketeze na kuomba kitakapokuja hapa umkabidhi Chumvi, mjukuu wangu nampenda sana Kitumbi, nakuomba.
Kitumbi, Kitumbi, Kitumbi. Mimi naitwa RR Kitumbi na kuongezea tena, labda sijui kapate kuzungumza na huko kuzimu. Mimi naitwa RR Kitumbi, ukienda kuzimu kawaambie anaitwa RR Kitumbi, sawa? Lakini pia nikusisitizia kwamba hilo jambo halitawezekana, na huyo mjukuu wako kama swala la umaarufu ataupata tu, sio kwa ajili ya hivyo vibuyu. Nasimama kwa Allah, na mjukuu wako pia ikiwezekana nitamfanyia mchakato aingie kwa Allah, sio kushika vitu vya kishirikina. Ondoka, nakwambia ondoka. Shuwain. Yaani kuogopa wewe mzuka, ni kuogopa wewe mfu, umeshakufa. Oh, usifanye kitu, usifanye kitu. Mimi nitafanya vile Mungu alivyonipangilia. Shuwain.
Famous, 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 famous. Nani? Famous, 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 famous.
Baza, kwa hiyo unarudisha hapa njiani?
Samani sana. Mpaka ukikisikia kipenga jua tayari imeshakuwa ni faulu. Sawa sawa. Mimi kuna mjomba wangu namtafuta, amevaa baibui baibui hivi, yani kavaa mavazi ya kike, lakini ukimtazama nyashi wowowo hajajaliwa. Sawa sawa. Sasa sijui kama umepata kumuona katika njia hii.
Sijamuona. Uhakika na njia hii?
Mimi uhakika sina, ndio maana nilipokuona wewe nikasema acha nikusimamishe, lengo nikuulize, je, umemwona akiwa kapita katika njia hii?
Sijamuona.
Sawa, nimekuelewa. Kwa heri.
Nani? Famous, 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 famous.
Jagali jagali.
Naam mzee wangu.
Umepajuaje huku? Nini kilichokuleta wewe? Mimi nimetoka kijijini kwenu huko, nimewakimbieni nyinyi, kijiji ambacho kimejaa na ushirikina, kijiji ambacho kimejaa na uchawi. Hamuelewi lolote, hamsikii mambo ya Mungu. Chochote mtakachoambiwa kuhusu Mungu kijiji hakielewi. Leo umekuja huku, nini kimekuleta?
Mimi kilichonileta mzee wangu, naondokana na uchawi mwilini mwangu na sitaki uchawi kabisa. Na kuomba nisaidie kwa hili. Nimetoka huko nikiwa jagali jagali kwa sababu ya kuja kwako unisaidie kuhusu hili. Naomba uniombee, sijui unataka kusoma, sijui unataka kufanyeje, lakini uchawi mwilini mwangu uondoke. Nataka nimrudie Mwenyezi Mungu mzee wangu.
Unachokizungumza ni kweli?
Na uhakika nacho kabisa. Yaani ninachokiongea kinatoka akilini mwangu. Sijashawishiwa na mtu. Naomba msaada wako.
Sawa. Sasa kabla sijakuombea dua, ninachotakiwa ufanye ni kwamba sema hivi hapo hapo ulipo, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sema hivi.
Mzee wangu, maneno ya Kiarabu haya. Mimi naomba nikaribishe tukae. Hilo neno nitalitamka, halina shida.
Unaona tatizo? Hata kutamka Mungu unaona shida. Kwa hiyo haja yako mpaka ukae hapa ndipo tatamka hayo.
Ndiyo mzee wangu.
Basi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, inshallah, karibu.
Asante.
Kangu, eti kuna wakaka wawili wanakimbizana. Mmoja amevaa mabaibui manikabu hivi amezibaziba sura, mwingine amevaa shati hivi kubwa kubwa ambalo chini amevaa na suruali nyeupe hivi. Umenionea sijui?
Hamna sema na yote.
Ah, kweli maana nimeambia mbona wanakimbizana wameelekea huku. Hujaona kweli?
Kweli sijaona.
Ah, basi sawa.
Unajua mzee Kitumbi, mimi yale maneno ya Kiarabu nimeshindwa kuyatamka. Kwa sababu tangia nizaliwe mimi nimekuta mazingira tofauti na yani nimezaliwa kuna makaniki sijui vilinge nini, yani jagali jagali ile, yani kusoma kwamba labda nisome Qur'ani sijui madrasa haijawahi kutokea. Mimi nikuombe kitu kimoja, naomba nisaidie. Tuachane ni habari kwamba sijui soma nini soma nini, naomba unisaidie, nimekwama na nimekuja kwako wewe nikiamini kwamba utanisaidia. Mimi uchawi basi, sitaki uchawi tena. Naomba nisaidie nimrudie Mwenyezi Mungu na kuomba.
Sawa, mimi nimekusikia, ila kabla kukusaidia, kwanza sina budi lazima nikupe pongezi. Jinsi gani ulivyopambana mpaka kupajua hapa ninapoishi na kuweza kufika. Nikupe pongezi sana.
Sawa, na shida. Kwa hiyo mimi naomba unisaidie katika hili ili nifanikiwe niache uchawi na kuomba.
Mimi sio kwamba sikukuelewa, mimi nimekuelewa vizuri sana. Ila kitu kimoja, kwa sasa hivi siwezi kukusaidia chochote. Acha kwanza mimi hapa nitoke. Nitakaporudi nitakuja kukusaidia hicho unachokitaka.
Nimekuelewa.
Nisubiri hapa usitoke.
Nimekuelewa.
Famous, famous, famous.
Hapa safi kabisa. Hapa sasa nikizipata nguvu za huyu mzee, kwa sababu huyu mzee anaogopa vijiji vyote jirani. Sasa nitamnyenga, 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 yani kwa jagali jagali, ili nipate nguvu zake. Nikipata nguvu zake nikajumlisha na nguvu zangu, hakuna mtu anaweza kunikamata katika kata hii, wilaya, yani sehemu yoyote itakuwa mimi sitafuniki. Na yule bahabule yeye anazania kama mimi namsaidia kwa nia njema, lakini mimi namsaidia kwa kumtega ili achukue nguvu zake na mimi ninyang'anye hizo nguvu ziwe zangu.
Famous, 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 famous.
Mbona nimeingia ndani sijaiona hiyo pembe? Ina maana baba atakuwa ameondoka nayo? Sawa, siwezi kurejea kwa mzee Kitumbi. Wacha nimsubirie Tumbalingala, nimlie timing niichukue hiyo pembe ili niweze kuipeleka. Mawazo yangu tangia asubuhi leo yananipa imani moja kwa moja nitafanikiwa kuwa maarufu kupitia njia ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie, unisimamie. Nahitaji kuwa maarufu.
Famous, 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 famous. Akwe famous gwe famous, tumaarufu famous, mtafutaji gwe famous, tumaarufu famous, mtafutaji famous, we famous famous, mtafutaji famous, tumaarufu.
Jagali jagali.
Umaarufu unatafutwa, ila ndani yake una siri nzito.
Hapa duniani hatujashushwa ili tuteseke mpaka kifo. Alisema mama, kwenda mwana gwe, kwenda Mungu atakufungulia. Anawaza kupata, kumbe mpaka bibi akitangulia. Kaenda kasaka sana we, hakuna alichokiambulia.